Rais mstaafu wa Zambia na mwenyekiti wa pili wa nchi za mstari wa mbele katika kupigania uhuru na mwasisi pekee wa nchi za Afrika huru aliyekuwa amebakia hai, Kenneth David Kaunda ama KK maarufu kwa jina hilo, ametangulia mbele za haki. Ilikuwa ni siku ya Alhamisi tarehe 17 mwezi huu wa Juni mwaka 2021. David Kaunda amefariki dunia akiwa na miaka 97. Tanzania kupitia rais wa jamhuri hii, Rais Samia Suluhu Hassan, tumetangaza siku 7 za maombolezo, lakini Zambia wenyewe wametangaza siku 21 kwa mujibu wa sheria za maombolezo, ambapo bendera zitapepea nusu mlingoti, huku shughuli zote zenye asili ya burudani zikisitishwa katika kipindi chote cha maombolezo. Mafungamano ya kirafiki baina ya nchi hizi mbili, Tanzania na Zambia, zinatufanya kumtazama Kenneth Kaunda ama KK katika mizani ya wiki. Wakati huu ambapo Afrika na dunia kwa ujumla unaweza kusema ikiomboleza kifo cha jabari la Afrika Kenneth Kaunda. Naam. Mimi ni Faraja Sendegea ninayekualika katika mizani ya wiki. Nikushukuru sana kwa uamuzi wako mzuri kabisa wa kuungana nami, na kwa heshima kubwa hapa studio tumemwalika Balozi Ami Mpungwe. Karibu sana.
Asante sana.
Ami Mpungwe ni balozi mstaafu kwa sasa, lakini pia ni balozi alipata kuiwakilisha Tanzania nchini Zambia. Kwa hivyo tutafahamu mengi kupitia kwake kumhusu Kenneth Kaunda ambaye ametangulia mbele za haki. Teknolojia inatuunganisha na balozi mstaafu pia Getrude Mongella, mama yetu huyu, mama wa Beijing. Karibu sana.
Asante sana.
Tunafurahi kuungana nawe balozi.
Nawasikia na
Asante kwa kuungana nasi.
asante sana.
Naam. Naam, kule Zambia tunaungana na Theddy Ladislaus. Huyu ni msaidizi wa rais wa sasa wa Zambia Edigar Lungu katika masuala ya mawasiliano ya kimkakati. Teddy, habari za huko Zambia?
Ndiyo, nipo Zambia nafanya ushauri katika masuala ya mawasiliano ya kimkakati Zambia.
Naam, nikushukuru sana kwa kuungana nasi na labda nianzie huko huko Zambia. Wazambia wamepokea tukio hili la kifo cha mzee Kenneth kwa hali gani?
Ni kipindi cha maombolezo baada ya msiba mkubwa ulioikumba nchi ambao ulitokea tarehe 17. Wazambia kiukweli wamehuzunishwa sana na msiba huu na Rais Edgar Chagwa Lungu ametangaza siku 21 za maombolezo, na hichi pia ni kipindi cha uchaguzi pia. Kwa hiyo ni kipindi kigumu sana. Kwa hiyo tuko katika siku 21 za maombolezo na kiukweli ni msiba mzito sana.
Kipindi hiki cha uchaguzi na ndani unatokea msiba, kuna hali fulani ya mambo yatabadilika kwa maana ya kuathiri ratiba za uchaguzi?
Kutokana na ECZ ambayo ndo tume ya uchaguzi, kilichobadilika sana sana ni ku comply na COVID regulations, kuhakikisha kwamba hakuna mikusanyiko mikubwa hata kama ni kipindi cha maombolezo. Kwa hiyo mambo machache yamebadilika, lakini kutokana na hususan kuhusiana na tarehe ya uchaguzi au kama msiba huu uta affect uchaguzi, mpaka sasa hamna taarifa za mabadiliko hayo.
Lakini ni tofauti tu ni kwamba sasa hivi vyama vingi ikiwemo chama cha Rais Edgar Chagwa Lungu hawafanyi rallies wala drive shows. Kwa hiyo wamededicate hizi siku 21 kutokufanya kampeni zozote, lakini kumuenzi Rais Kenneth David Kaunda ambaye amefariki.
Naam, nitarudi kwako Teddy kutufahamisha zaidi kinachoendelea huko Zambia, lakini pia watu wa Zambia wanamzungumzaje Kenneth David Kaunda, rais wa kwanza wa Zambia. Naweza kumuita baba wa taifa wa taifa hilo bila shaka, kama tulivyomtambua Mwalimu Julius Nyerere. Naam, na rejea hapa studio ambapo tunaye balozi mstaafu Ami Mpungwe. Ami Mpungwe, ulifanya kazi Zambia ukiwakilisha Tanzania na bila shaka ulimfahamu Kenneth Kaunda kwa karibu zaidi. Unaweza kumzungumza kama mtu wa aina gani?
Marehemu Kenneth Kaunda ni miongoni mwa lile kundi la viongozi wa Kiafrika ambao walikuwa miamba. Ni kundi la marais ambao walizikomboa nchi zetu. Walikuwa kizazi cha wakina Kaunda, Julius Nyerere, kizazi cha kwanza, na kilikuwa kizazi hasa ambacho kilitoa Afrika kwa sehemu kubwa kutoka kwenye mikono ya wakoloni na kutupatia uhuru.
Wengine wanasema kizazi cha kwanza.
Ni kundi hilo la wakina Kaunda, wakina Julius Nyerere, wakina Sekou Toure, wakina Kwame Nkrumah, wakina Modibo Keita, wakina Jomo Kenyatta, wakina Haile Selassie, wakina Gamal Abdel Nasser na wengi wengine. Kwa hiyo ni kiongozi wa kizazi ambacho kimeipa sio tu kuzikomboa nchi nyingi za Kiafrika, lakini kuipa taswira ya uhuru na hamu ya kujitawala na kuwa uhuru sio tu kisiasa na kiuchumi.
Miaka 6 ya kuiwakilisha Tanzania Zambia ukiwa kama balozi miaka 70.
Ndio. Sikuwa balozi wakati nilikuwa afisa tu.
Ulikuwa afisa ndani ya ubalozi.
Ndio. Ndani ya ubalozi wa Tanzania, ndio.
Afisa ndani ya ubalozi.
Yeah.
Na ulipata nafasi ya kuzungumza na Kaunda ana kwa ana wakati huo?
Kulikuwa na nafasi nyingi sana za kukutana na Mzee Kaunda katika mahusiano ya baina ya Tanzania na Zambia, ambao kulikuwa na mawasiliano karibu sana. Yeye mwenyewe akiita hizi nchi zetu mbili ni kama nchi pacha, Siamese twins, na wakati wote tumekuwa tukifanya kazi kama taifa moja, na pia kutokana na uhusiano wa karibu sana wa kirafiki baina yake na Mwalimu. Lakini pia kulikuwa na nafasi nyingi za kukutana naye na kuwasiliana naye katika shughuli za nchi za mstari wa mbele. Wa kipindi hicho ambacho mimi nimepelekwa Zambia ndio zilipamba moto sana mwaka 79 mpaka mwaka 85. Wakati ule bado tuko katika hatua za mwisho za uhuru wa Zimbabwe, lakini tukiendeleza pia harakati za ukombozi wa Namibia na Afrika Kusini, na pia kusuluhisha migogoro iliyojitokeza ndani ya Mozambiki na Angola. Kwa hiyo kulikuwa na fursa nyingi sana za kukutana naye Mzee Kaunda, hata sisi ambao tulikuwa katika ngazi za chini. Ndio.
Nakushukuru sana. Niende kwa Getrude Mongella, balozi. Balozi, unatusikia bila shaka. Nipenda kufahamu ulimfahamu pia Kenneth Kaunda kama mtu wa namna gani wakati wa uongozi wake, lakini pia wakati nao ukitumikia Afrika katika nafasi mbalimbali.
Kwanza kabisa Kaunda nilimsikia wakati niko sekondari, ndipo harakati zilikuwa zimepamba moto, na wakati huo katika elimu ya uraia tulikuwa tunajifunza sana ukombozi wa bara Afrika, na baadaye nilikuja hasa kumuona wakati wa shughuli za ujenzi wa reli ya Tazara, na alikuwa ni mtu makini sana wakikutana kwenye mikutano na Mwalimu, na kwa kweli wameweka historia kubwa kwa kuiweka hii reli ndefu sana ambayo iliweza walikuwa kabisa wamedhamiria kuhakikisha ya kwamba bara Afrika linakomboka kwa vyovyote vile kwa kuweka hii reli Ya uhuru na bomba la Tazara. Wakati huo nilikuwa nimeshaanza kazi, na kitu ambacho nakikumbuka zaidi, baada ya kuanza kazi nilikuwa najihusisha sana na mambo ya wanawake, na Kaunda alijenga nguzo kubwa ndani ya wanawake wakisaidiana na wanawake wengine kusini mwa Afrika kukomboa bara la Afrika. Kwa hiyo nilijua Zambia ni kati ya nchi zilizokuwa imara sana, na wanawake wake walikuwa imara kwa kushirikiana na wenzao kukomboa Afrika kusini, nchi za kusini mwa Afrika. Na baadaye nikamfahamu kutokana na kuwa rais wa bunge la Afrika. Nilipata nafasi hata wakati mwingine wa kumtembelea, na alikuwa ni mtu makini sana, alikuwa ni mtu anaheshimu watu, anatuona sisi kizazi kilichofuata kilikuwa kama ni watoto ambao anapaswa kutupa maelekezo na ushauri wa kuiongoza Afrika, kwa sababu sisi sasa tulikuwa ni hatua ya kujenga Afrika baada ya wao kuikomboa kutoka kwenye ukoloni.
Nibaki kwako kidogo tu Mama Getrude. Ulimfahamu Kenneth Kaunda kwa namna ulivyoeleza, lakini baadhi ya watu wanamsema kwamba alikuwa rafiki wa Tanzania na Mwalimu Julius Nyerere kwa karibu, lakini wanasema siasa zao zilikuwa zinatofautiana. Ukimwangalia Kaunda na siasa za labda Mwalimu Nyerere na Kenyatta na Obote, tofauti zao zilikuwa ni nini hasa?
Mimi nadhani tukisema tofauti itakuwa ni sio sahihi kuliko tukitumia neno zilikuwa na mitizamo ambayo kila mtu alikuwa na mtizamo wake, lakini wote wakiwa na lengo moja.
Unajitahidi sana kulikwepa neno tofauti. Sawa sawa.
Kwa sababu tofauti ni kwamba mumesigana, lakini kuwa na mitizamo ambayo ina tofauti sio kutofautiana, sio mtizamo tofauti. Kwa hiyo nadhani mimi ndivyo nilivyoiona kwamba kila mtu watu wanasema akili ni nywele, kila mtu ana zake.
Ana zake.
Kwa hiyo ndio ilivyokuwa, kila mtu ana nywele zake.
Sawa sawa. Nakushukuru. Nitarudi kwako kidogo na narejea hapa studio kabla sijaenda kule Zambia ambako tunaungana na Theddy Ladislaus ambaye anatumika pale akimsaidia rais wa sasa Lungu. Hiki ninachomuuliza balozi mwenzako mstaafu, unajaribu kunielewa?
Ndio. Nimekuelewa. Unajua katika harakati za ukombozi zilikuwa labda kwa lugha ya Kiingereza ni intense,
Intense. Ilikuwa nzito kidogo.
nzito, yeah. Na zilihusisha nchi nyingi na nyingine zilipishana katika ule uhalisia wa mapambano. Kwa mfano Southern Rhodesia ambayo Zimbabwe, utawala ule wa kidhalimu ulikuwa utawala ambao haukupaswa kuwepo kwa sababu ilikuwa koloni la Uingereza. Uingereza ilitakiwa kutoa uhuru, lakini Ian Smith na wadhalimu wenzake walilishikia kwa mabavu. Kwa mfano Namibia. Namibia ilikuwa makaburu, lakini ilikuwa chini ya usimamizi wa Umoja wa Mataifa.
Kulikuwa kuna makaburi.
Kwa hiyo ilikuwa trusteeship. Kwa hiyo ilikuwa makaburu wairudishe tena kwa Umoja wa Mataifa. Afrika Kusini ilikuwa ubaguzi. Ilikuwa taifa huru, unaweza kusema ilikuwa huru. Sasa katika kushughulika na hizo tawala pamoja kwa za kikoloni na za udhalimu na hasa nyingi zilikuwa za kiubaguzi, lakini kulikuwa na tofauti kati ya nchi na nchi, na hapo ndio pengine kuna sehemu nyingine zilikuwa viongozi walikuwa na tofautiana katika kutafuta njia sahihi za ufumbuzi. Na hasa pia kwa sababu ya geographical location, tuko wapi? Zambia wao walikuwa ndio wako ndani kabisa, wakati bado Angola, Mozambique, Rhodesia, kwa wao kama unaongelea kuhusu mstari wa mbele, wao ndio walikuwa katika mbele kabisa. Sisi tulikuwa rear base.
Kwa hiyo kuna mambo mengine Zambia iliathirika zaidi kuliko sisi wengine tulikuwa nyuma. Na kwa maana hiyo hata Mwalimu mwenyewe nakumbuka wakati fulani alikiri kwamba yes, yeye alikuwa ndio mwenyekiti wa nchi za mstari wa mbele, yeye ndio alikuwa anatoa uongozi kwa ile kundi, lakini Zambia imeathirika zaidi. Ya, na ilihitaji kiongozi wa uimara wa Kaunda kuifanya Zambia iendelee kushiriki katika harakati za
Na kuathirika kwa Zambia kulitokana na Zambia kuzungukwa na nchi ambazo zina utawala ambao ni mgumu wa kidhalimu, wakati ni nchi chache sana, ilikuwa Tanzania na Botswana tu ndio walikuwa na utawala ambao ni rafiki kidogo, unaweza kusema.
wa kidhalimu, utawala ambao Botswana nao walikuwa wamezingirwa, lakini na wao walikuwa kidogo wana mahusiano na nchi na Afrika Kusini katika ile jumuiya yao ya SACU, ya Southern African Customs Union, SACU. Kwa hiyo pamoja na kuwa walikuwa wanaunga mkono mapambano, lakini walikuwa na mahusiano ya kiuchumi na Afrika Kusini. Lakini pia na wao hawakuwa na rear base ya mashambulizi ya kivita. Wao walikuwa hakuonyesha waziwazi, hawakufanya waziwazi kuunga mkono harakati za mapambano ya silaha. Lakini Zambia kama ilivyokuwa Tanzania walikuwa na support wapigania uhuru na mapambano ya silaha. Na kwa maana kwa sababu hiyo Zambia ilikuwa imeshambuliwa mara nyingi sana moja kwa moja kutoka kwa jeshi la Rhodesia na wakati mwingine jeshi la South Africa, kwa sababu wao walikuwa front.
South Africa.
Sisi pengine tulikuwa na bahati, tulikuwa mbali, hata kutufikia wakati mwingine ilikuwa vigumu, lakini kwa mikoa yetu ya kusini ya Mtwara kule nao iliathirika kwa mashambulizi ya moja kwa moja kutoka majeshi ya Wareno kwa upande wetu sisi. Ndio.
Nakushukuru. Hebu niende kule Zambia kwa Theddy Ladislaus. Teddy, unatufuatilia sio?
Naomba urudie manake kuna connection errors.
Aha.
Wasija kusikia vizuri.
Umejaribu kuwasikia wazungumzaji wetu wengine? Hapana.
Sorry?
Umejaribu kumsikia Balozi Ami hapa studio? Umemsikia akiongea?
Unfortunately nilikuwa simsikii balozi kwa upande wangu.
Oho. Oho, pole. Naam, lakini basi hebu nisikie kutoka kwako. Wewe kama msaidizi wa rais wa sasa Lungu katika masuala ya mawasiliano ya kimkakati, ni kitu gani ambacho Zambia unaweza kusema inajifunza kwa maisha na uongozi wa Kenneth Kaunda hayati?
Kimsingi, mbali na Dr. Kenneth Kaunda kuwa mwasisi wa taifa hili na pia baba wa taifa, ataendelea kukumbukwa sana kwa kulileta taifa kwa pamoja kwa kauli yake mbiu ambayo mabalozi wote wawili watakubaliana na mimi ya One Zambia One Nation, ambayo ilijikita zaidi katika kuhakikisha hakuna wananchi wote wa Zambia wanakuwa wamoja na kuondoa ubaguzi aidha wa rangi, wa kimakabila au tofauti zozote ambazo zipo. Dr. Kaunda alisisitiza kwamba kabla hatujawa na makabila yetu tofauti, sisi wote ni wa Zambia, na ndio maana alihakikisha kwamba Zambia slogan inayoendelea kuwepo mpaka sasa hivi ni One Zambia One Nation. Kwa hiyo kuunganisha nchi hiyo ya Zambia na pia kuondoa migogoro ya kikabila sana sana ni kitu kimoja kikubwa sana ambacho Wazambia watamkumbuka Dr. Kaunda. Lakini mbali na hapo alikuwa shujaa na alisaidia katika liberation sio tu Zambia lakini katika region yetu, kwa hiyo katika nchi tofauti tofauti, lakini pia project kubwa ambazo kama Tazama, Tazara Railway na Tazama Pipeline ambazo yeye pamoja na mwasisi wetu Rais Julius Nyerere waliungana na kuhakikisha kwamba zinatokea. Haziunganishi tu nchi kama nchi, lakini pia zimeleta economic benefits mpaka sasa hivi. Kwa hiyo Zambia itaendelea kumkumbuka Dr. Kaunda kwa uzalendo wake katika kuleta amani na kupromote amani, lakini kwa mchango wake mkubwa aliofanya sio tu kwa Zambia lakini pia in the region. Na mchango huo pia umesaidia Zambia mpaka sasa inaendelea kuheshimika na it has a voice inapokuja kwenye masuala ya kutatua migogoro, masuala ya haki za binadamu, masuala ya kuondoa ubaguzi. Kwa hiyo ni mambo ambayo Dr. Kaunda atakumbukwa kwa.
Lakini baada ya kustaafu siasa rather, Dr. Kaunda alianza alijihusisha sana sana katika kuhakikisha ana launch campaign ya kupambana dhidi ya maambukizi ya ukimwi. Na hiyo ndo kampeni ambayo ameenda nayo kuanzia kipindi kile ambacho amestaafu siasa mpaka mauti ilipomkuta. Na alifanya hivyo kutokana na mwanaye mmojawapo ambaye alifariki kutokana na ugonjwa wa ukimwi. Kwa hiyo amekuwa ambassador mzuri sana ambaye amehakikisha kwamba ana sensitize lakini pia kupambana na janga la ukimwi. Kwa hiyo hilo ni swala jingine ambalo Dr. Kaunda atakumbukwa. Lakini kwa kumalizia pia Dr. Kaunda he's a Pan-Africanist. Kwa hiyo ule moyo wa kizalendo na Uafrika ambao amesaidia yeye pamoja na waasisi wengine, mpaka sasa hivi tunaona manufaa yake. Tumeungana kama nchi, kama bara, kutokana na waasisi wetu walivyojaribu kufanya kazi kwa pamoja, lakini pia kutuleta wote pamoja kwamba sisi wote ni watu wa moja na kuhakikisha kwamba tunaungana na tunaondokana na tofauti zetu za kikabila, za kimataifa, lakini pia za kirangi.
Teddy, pamoja na kwamba unasema unamalizia, lakini nitarejea kwako kufahamu zaidi mtazamo wako, lakini pia unapozungumza na watu wa Zambia kuhusiana na Kenneth Kaunda. Niende kwa Balozi Getrude Mongella. Balozi Gertrude, bila shaka umemsikia Teddy kutoka Zambia.
Ndiyo,
Na ukimsikiliza Teddy
nimemsikia na maelezo yake.
vizuri unagundua kwamba anampa sifa zote Kenneth Kaunda. Lakini siasa hizi zinakupanda na kushuka. Historia inaonyesha kwamba Kenneth Kaunda aliweza kuwekwa kizuizini wakati fulani akituhumiwa kwa uhaini. Kwa mtizamo wako, siasa za aina hiyo tafsiri yake nini kwa mtu ambaye amekuwa na sifa kama hizi alafu baadaye kidogo kunatokea hali ya sintofahamu?
Ninachokiona katika bara la Afrika ni kitu nadhani tumekuwa sio tu na umaskini wa rasilimali, lakini wakati mwingine tumeonyesha umaskini wa roho na umaskini wa upendo. Kwa mfano, katika kujitolea alikojitolea walikojitolea wale waasisi wa mataifa yetu, ukitizama ya kwamba hawa ni watu ambao wakati huo wa ukoloni wangeweza kuwa na maisha mazuri na hawakuwa na haja ya kupata shida zilizowapata kwa kuacha anasa zile na raha za kuwa wasomi ndani ya Afrika ambao wangeweza kuungana na wakoloni kabisa na kufaidika. Ukakuta kama mzee Kaunda aliwahi kufungwa hata kabla ya kupata uhuru na bado hakukata tamaa, na baada ya kustaafu Rais Chiluba naye akamweka ndani. Mimi naona hizi zote ni dalili za chuki, dalili za hofu, viongozi wenye hofu wasiojiamini. Kwa hiyo akisikiliza sikiliza maneno tu, badala ya kusema yapite, anamvamia mwenzake, anamweka ndani. Hii ni umaskini kabisa wa upendo, umaskini wa fikra na kutojiamini ambako baadhi ya viongozi wa Kiafrika wakati mwingine wanatumia, badala ya kutumia njia sahihi za kusahihisha yale anayeona si mazuri, anaenda kumdhalilisha mzee wa watu. Na mimi kwa kweli jambo hili limetia doa katika nchi zetu. Hawa baba zetu hawa wamejitoa mhanga kabisa kabisa. Wangeweza tu kubembea na elimu waliokuwa nayo wakawa ni watumishi wa wakoloni na sisi wakatuacha nje. Mfano huu huwa nauona katika nchi za watu weusi Marekani. Unakuta kwamba wapo wa Marekani weusi wenyewe walipofanikiwa wamewasahau wenzao katika harakati za kuondoa ubaguzi wa rangi. Kwa hiyo hao wangeweza kabisa wakatusahau sisi. Na lakini wamejitolea. Hiyo ndio kitu ambacho nadhani tunapomkumbuka Mzee Kaunda katika kipindi hiki tumkumbuke kwa mapana ya kwamba tunamalizia awamu ya watu waliojitolea, sio kwa sababu walikuwa wanaganga njaa, ni kwa sababu walikuwa wameamua kusema sisi ni lazima tuende na ndugu zetu na tupate uhuru katika nchi zetu. Hawa sio waganga njaa. Sasa hivi unaweza kupata na waganga njaa wamo tu wengi katika siasa zetu hizi.
Nakushukuru. Nakushukuru, nitarejea kwako Getrude Mongella. Naam, Kenneth Kaunda anatangulia mbele za haki akiwa na heshima.
Ndio
Aliondoka madarakani, wadadisi wa mambo wanasema hakuwa na vitu vya kujivunia sana vya kifahari, na anaondoka akiwa na heshima kama alivyoondoka Mwalimu Nyerere.
kabisa, ndio, ndio,
Labda tukumbushe kidogo hiki anachokisema Getrude Mongella kwa mtizamo wako.
ndio. Na kilitokea wakati kulikuwa na uhasimu wa kisiasa na chanzo chake kwa muda mrefu kabla hajawa rais, Frederick Chiluba alikuwa kiongozi wa shirikisho la wafanyakazi la Zambia, na ni shirikisho ambalo lilikuwa limesigana sana na serikali, hasa katika kuwahamasisha wafanyakazi kupinga mambo mengi ambayo serikali imekuwa ikiyafanya. Kwa hiyo uhasama huo uliishiria Chiluba katika harakati zake za kutiwa ndani mara kwa mara. Nadhani sasa alipopata madaraka zikawa zile siasa za kulipizana kisasi.
Kisasi.
Na yeye alipopata mwanya na nafasi akalipiza, lakini kama alivyosema Balozi Mongella, ni siasa mufilis za kulipizana kisasi. Ilikuwa na wengi ndani ya Zambia na nje ya Zambia waliona kitendo kile kama cha kumdhalilisha mzee bila sababu za kutosha. Sio mtu wa makosa aliyotuhumiwa ya kutaka kupindua nchi hayakuwa sahihi kwa macho ya wengi. Kwa hiyo ni kitendo kilichomdhalilisha Rais Chiluba zaidi kuliko kummwagia sifa. Ndio.
Na niende kule kwa Teddy akiwa kule Zambia, lakini nikudokeze tu mtazamaji wangu kwamba hii ni Mizani ya Wiki. Punde hivi nitaungana pia na Zitto Zuberi Kabwe, mwanasiasa huyo ambaye ni mfuatiliaji sana wa siasa za Afrika, lakini pia kiongozi wa ACT Wazalendo, ataungana nasi hapa studio tupate mtizamo wake. Na hivi karibuni baada ya kifo cha Kenneth Kaunda, Zitto Zuberi Kabwe aliandika andiko refu kidogo kuonesha namna alivyomfahamu Kenneth Kaunda, na tutapata kidogo maoni yake. Teddy, unatusikia bila shaka, narudi kwako.
Kuna hitilafu ya kimtandao, kwa hiyo nashindwa kukusikia vizuri.
Si mbaya kwa kuwa sisi tunakusikia na watazamaji wetu wanakusikia sawa sawa. Hoja ambayo ilikuwa inazungumzwa hapa na mabalozi hawa wawili Gertrude na Balozi Ami Mpungwe ni kuhusiana na zile hitilafu za kisiasa zilizotokea mpaka mzee Kenneth Kaunda akatiwa kizuizini huko Zambia. Wazambia wanazungumzaje wakikumbuka hayo mazingira wakati wanapomwaga na kumwenzi mzee Kenneth Kaunda?
Kama nimekupata kidogo, na nitajibu kutokana na nilichosikia. Kama nimekusikia vizuri ni kuhusiana na kipindi kile Kenneth Kaunda ambapo alikuwa amefungwa. Je, ndio hicho kipindi ambacho unaniuliza?
Ndio. Yes, ndio hasa.
Ndio. Kiukweli ilivyo kipindi mwaka 97 Kenneth Kaunda aliwekwa chini alifungwa na rais mpya kipindi hicho ambaye alikuwa FTJ Chiluba, na alienda on a hunger strike kwa sababu aliamini kuwa ameonewa na alikuwa charged for treason. Na ni kutokana na kwamba alikuwa ameshaongoza miaka 27 na ilionekana kwamba alikuwa hataki kuachia madaraka na sababu zingine tofauti tofauti za kisiasa. Kwa hiyo kipindi hicho kilikuwa kigumu sana, na baada ya kwenda on a hunger strike hamna mtu mwingine yeyote ambaye aliweza kuongea naye akabadilisha mtazamo wa kwake zaidi ya rais wetu Julius Nyerere. Kwa hiyo kipindi hicho nafikiri ilionyesha ukaribu wao, sio tu kama marafiki, lakini pia kwa sababu wote walikuwa mashujaa ambao wamepigania uhuru, na alideserve, hakudeserve kuwa treated jinsi alivyokuwa treated.
Nafikiri ilikuwa imeenda extreme, lakini kulikuwa definitely na sababu ambazo serikali ya kipindi hicho ilizitumia kufanya au kufanya maamuzi kama walioyafanya. Lakini uzuri ni kwamba huo mgogoro ulikuwa resolved na Rais Kenneth Kaunda aliachiwa, especially baada ya interventions ambazo zilikuwa zimetokea na watu tofauti tofauti. Na nafikiri wa Zambia sana sana wanaweza tu wakakumbuka mahusiano mazuri aliyokuwa nayo pamoja na Nyerere, lakini pia jinsi gani huo mgogoro ulikuwa resolved. Kama nimekuelewa, kama nimekusikia vizuri, kwa sababu network ilikuwa inasumbua.
Kulikuwa kuna shida.
Yeah.
Na kushukuru sana Teddy, umejibu vema, na hasa hicho ndicho tulichotaka kusikia kutoka kwako. Na kama nilivyokudokeza mtazamaji, Zitto Zuberi Kabwe anaungana nasi. Karibu sana Zitto. Ungana nasi hapa na hoja ambayo amemaliza kuizungumza hapa Teddy, bila shaka itakuhusu. Karibu sana. Karibu sana.
Asante sana.
Salamu zetu za tahadhari.
Ndio. Tena actual tahadhari sasa hivi inabidi iwe kubwa zaidi.
Naam.
Maana nimesikia third wave imeingia sasa.
Naam. Zitto, karibu sana katika kipindi chetu.
Asante sana.
Na hoja ambayo Teddy amemaliza kuizungumza. Teddy ni msaidizi wa rais wa sasa wa Zambia Edgar Lungu katika masuala ya mawasiliano ya kimkakati. Na mabalozi Ami Mpungwe na pia tuna Getrude Mongella. Tulikuwa tunajaribu kuangalia, kukumbuka yale mazingira ya Chiluba kuwekwa ndani,
Kaunda.
Kaunda kuweka ndani na actually Chiluba, na mtazamo wako ni nini tunapoangalia siasa za aina ile?
Ya, kwanza mimi nafurahi nimekutana na Balozi Mpungwe hapa sababu huyu ndio library ya siasa za ukombozi. Kwa hiyo I hope umeminya, ametoa mambo mengi sana.
Na bado tuna muda mchache kusikia zaidi.
Yeah. Yeah, kweli nimefurahi sana nilivyomuona, na kama unavyofahamu wengine tulisoma haya kwenye vyombo vya habari tu kwa sababu, au tunakuja kuyasoma kwenye vitabu sasa hivi, kwa sababu mwaka huo 97 wakati Mzee Kaunda anakamatwa, wengine tulikuwa bado shuleni, kina Balozi Ami alikuwa kwenye public service, na tunachokumbuka ni kwamba ilibidi Mwalimu kwenda gerezani kwenda kwanza kuzungumza na rafiki yake yale ili asife.
Maana aliweka mgomo wa kula.
Na waliokuwepo maafisa wetu wa ubalozi waliomsindikiza Mwalimu kule gerezani wakieleza, wanaonyesha namna ambavyo Mwalimu kwanza alimkaripia rafiki yake kwamba unataka ufe.
Kwa nini usile?
Halafu pili, alivyoenda kupata nafasi ya kuongea na Chiluba, tunaambiwa kwamba Mwalimu alimpa maneno makali sana Chiluba na kumuonya kwamba wewe ndio utasababisha viongozi wengine wasiachie madaraka wanaposhindwa uchaguzi kwa namna ambavyo una mtreat huyu mzee. Na tunaambiwa kwamba haukuwa mkutano mzuri sana kati ya Chiluba na Mwalimu, lakini Chiluba alikuwa hana cha kumfanya Mwalimu. Kwa Mwalimu alimpa zile ambazo vijana tunasema za uso. Na hatimaye mzee baadaye akawa ametoka na tatizo lilikuwa limekwisha, na pia lengo la mzee kuingia tena kuendelea na siasa akawa ameachana nalo, lakini ilichukua muda kidogo mpaka mzee Kaunda kuja kutambuliwa rasmi na kupewa zile haki zake kama founding father wa Zambia, na aliyekuja kufanya hiyo jukumu ni Rais Mwanawasa ambaye alichukua baada ya Rais Chiluba.
Levi.
Yeah.
Nikushukuru sana kwa picha hiyo. Mwanzoni nimewauliza wazungumzaji wangu wote, na baki kwako kidogo makusudi kwa sababu umeungana nasi hivi sasa. Niliuliza walimfahamu vipi Chiluba. Nafahamu wewe ulipata nafasi nachanganya Kaunda. Ulipata nafasi ya kuzungumza naye ana kwa ana. Ulimuona ni mtu aina gani Kenneth Kaunda?
Yeah, mimi nilimwona naye mwezi Machi mwaka 2012 akiwa tayari umri umekwenda sana. Kwa hiyo ulikuwa huwezi kupata nafasi ya muda mrefu ukiwa tu mwenyewe na tahadhari, unajua kwamba huwezi ukamweka mzee into maswali mengi. Lakini niliona ni aina ya kizazi cha viongozi wa Afrika ambao Waingereza wanasema ni down to earth, mtu wa kawaida sana na mwenye kumbukumbu nyingi, mwenye ukiongea naye kwa sisi tuliokuwa vijana then Ni anaongea kama anaongea na mjukuu, anakueleza, ukimjibu maswali anajibu moja kwa moja. Of course uzeeni hakuwa tena na zile tahadhari za kiprotokali za ajibu nini asijibu nini. Nadhani wote mnakumbuka alivyoenda kwenye mazishi ya Mzee Mandela, alivyokuwa anaongea kuhusu makaburu akiwaita kwa jina ambalo diplomatically halikuwa right, the Boers, unakumbuka ile hotuba ya.
Yeah, nakumbuka.
Kwa hiyo alikuwa kwenye uzee wake ni mtu ambaye anaongea yale ambayo anaongea ni clearly.
Hachagui, hapambi maneno.
Kwa hiyo waliobahatika kuzungumza naye mpaka mwishoni mwishoni, kwa vyote vile watakuwa wamefaidika sana, kwa sababu zile diplomatic niceties aliziacha na akawa anaongea kwa uwazi. Na mimi binafsi sikuwa na muda naye mrefu nilipoenda kumsalimia, kwa sababu niliomba tu bunge la Zambia nipate nafasi ya kumuona huyu moja ya nguzo kubwa ya ukombozi wa kusini mwa Afrika, na nikapata bahati nikaonana naye, akanizungusha ofisini kwake, akawa ananielezea picha tofauti tofauti ambazo amepiga na watu, na kwa hiyo he was really down to earth, naweza nikasema, yeah.
Nikushukuru sana Zitto, nitarejea kwako. Niende kwa Balozi Getrude Mongella. Bila shaka unamsikiliza hapa Zitto, sio?
Ndiyo, namsikia.
Ulimfahamu hivyo ulimfahamu hivyo mzee wetu Kenneth Kaunda kama anavyomsema Zitto, down to earth kwa lugha hiyo?
Yes, na wote viongozi wetu wa mwanzo walioikomboa Afrika, hata kama hakuwa mwanzoni down to earth, alipaswa kuwa baadaye, kwa sababu alikuwa na dili na watu sio tulio sasa. Sasa hivi viongozi wa sasa watakuwa wanajishughulisha na masuala ya watu walio kama Tanzania tuko sasa katika uchumi wa kati. Tulipopata uhuru na wakati ule Mwalimu anatafuta uhuru na wenzake, nadhani hatukuwa level hiyo. Kwa hiyo ili wakuelewe watu, ili waweze kukufuata kama kiongozi, ni lazima ulipaswa kuwa ni mtu ambaye uko down to earth. Na mimi nataka niseme katika kumkumbuka huyo baba, kwanza amekuwa kitinda mimba katika marais kwenda kwa Mwenyezi Mungu, amekuwa kitinda mimba ya kwamba amefunga zama hii ya viongozi walioikomboa Afrika. Na kwa maana hiyo ninajisikia kwamba vizazi vijavyo kama Zitto Kabwe bado hakumuona, alikuwa mtoto mdogo, hakuona harakati zake, hakuona anajenga reli na bomba la mafuta wakishirikiana na Mwalimu. Basi hivyo vizazi vya sasa hivi hivyo ndio vitakuwa na matatizo zaidi. Kwa hiyo lazima tutafute kila mbinu ya kuhakikisha ya kwamba hao wazee wameenda mbele ya haki. Tunatunzaje kumbukumbu ambazo watoto wetu watajua tulikotoka, ili wao waweze kwenda mbele kwa ufasaha zaidi, kwa kuangalia makosa, kwa kuangalia mema na kwa kujenga juu ya msingi uliojengwa na hawa. Na mimi nafikiria, nilikuwa nawaza hata zile nguo Kaunda suti, hivi nani alizibadilisha tena zikawa safari suti? Sio kwamba tu kuna watu hawakutaka awe maarufu huko duniani. Mie hilo sijapata jibu mpaka leo. Nyewe wanaume, hizo nguo mlibadilisha lini zikaacha kuwa Kaunda suti?
Bahati nzuri Zitto anayo hapa, amevaa, amepigia hapa Zitto Kaunda suit. Hivi Kaunda suit ilitokana na Kaunda mwenyewe Kenneth?
Ndio, huyu anaweza kuieleza vizuri zaidi huyu.
Ndio.
Ngoja tusikie kidogo kutoka kwa balozi hapa Ami Mpungwe.
Ndio.
Ametupa jambo ambalo linaweza likatufaa.
Yeah. Kwanza Zitto alipokuwa anaongelea kuhusu Kaunda kufungwa, nitaka kumkumbusha ile gereza lilofungwa ni la Kabwe.
Linaitwa Kabwe.
Alifungwa ile gereza la kule Kabwe. Kwa hiyo hakuna uhusiano na jina lako. Lakini la pili ni hili la nguo. Unajua wakati ule wa ukombozi, wakati tuna Kasumba za kikoloni. Na suti zilikuwa zinaonekana ni sehemu ya kasumba za kikoloni. Kwa hiyo nchi mbalimbali zilikuwa zinabuni mitindo yake ya Uafrika wetu. Kule magharibi mwa Afrika kulikuwa na ile migolole ile kule Nigeria, kule Senegal nao Ghana ile migolole, na huku sisi Mwalimu alikuwa na zile za kwake nazo tukanaziita zile chanlai.
Chunlai.
Lakini kwa upande wa Zambia mzee Kaunda vazi lake rasmi kwa Kaunda.
Ilikuwa Kaunda.
Mimi kwa kipindi chote nilichokuwa Zambia sikuwahi kumwona hata siku moja akivaa hizi suti
Hivi hizi ndio zinaitwa safari suit, ama?
Za kimagharibi.
za kimagharibi.
Ndio.
Safari suit.
Yeah. Lakini la pili katika kumbukumbu ya mzee Kaunda, pamoja na sifa za uongozi wa kizazi kile, lakini na yeye mwenyewe binafsi kwa kuiongoza Zambia na pia kushirikiana na wenzake katika kundi la mstari wa mbele, lakini kama binadamu pia Kaunda atakumbuka kwamba alikuwa mwanamuziki, alikuwa mtunzi sana wa nyimbo, na hasa kwa piano na kwa gita, na alishawahi kuonekana hata akimwimbia mkewe hadharani kuonyesha
Na siku za mwisho pia tuliona akiimba, akichezewa muziki na wasaidizi wake.
kabisa. Yeah. Lakini pia alikuwa mwanamichezo mashuhuri, alikuwa mchezaji mashuhuri wa golf. Hata kwenye ikulu ya Zambia pale kulikuwa na golf course.
Of course.
Yeah. Na hata sisi tulikuwa tuna mabalozi tukicheza pale, ilikuwa siri yake ni kwamba kwa vyovyote vile rais lazima aibuke mshindi ili kuondoa diplomatic incident. Yeah.
Kwa hiyo unapunguza ubunifu ili kumpa ushindi rais.
Lazima. Hata alipowahi kuja hapa alicheza hapa Gymkhana. Yeah. Kwa hiyo alikuwa mchezaji mzuri wa gofu.
Zitto, umevaa Kaunda suit makusudi kwa sababu tunamzungumzia Kaunda
Like,
Ni sahihi kabisa, makusudi kabisa.
makusudi kabisa.
yeah.
Yeah, makusudi kabisa. Makusudi kabisa.
Amenifedhesha na mimi kwa kusema kweli nayo moja.
Ulitaka uvae pia.
Nilitakiwa nivae.
Makusudi kabisa.
Nakushukuru. Na pamoja na hili tunalozungumza la Kaunda, ulitaka kusema jambo lakini?
Yeah.
Hili la michezo nadhani na sijui kama mmeshalizungumza, mtakumbuka kwamba timu ya taifa ya Zambia kipindi ambacho Kaunda ni alikuwa rais ilikuwa inaitwa KK11.
Aha. Hapana.
Na hata baadaye Chiluba hakuiondoa hilo jina haraka, lilikuja kupata jina jipya wakati wa mashindano ya Africa Cup of Nations ya mwaka 94 yale ambayo Zambia iliingia mpaka finali, ndo wakaitwa Chipolopolo. Lakini kabla ya hapo mpaka miaka michache baada ya kuwa amemaliza uongozi ilikuwa inaitwa KK11, na mwenyewe alikuwa akiipenda sana timu yake, na hata baada ya kutoka madarakani wakati ile timu ilivyoanguka mwezi April mwaka 1993 kule kwenye pwani ya Gabon, ni miongoni mwa watu ambao ukitazama videos unamuona kwenye yale mazishi, licha ya kwamba alikuwa tayari ameondoka madarakani na alikuwa hana mahusiano mazuri na rais aliyechukua nafasi yake.
Madaraka kwa maana ya Chiluba. Na nibaki kwako kidogo makusudi. Mwaka 91 Kenneth Kaunda alishindwa katika uchaguzi na Chiluba. Sifa tunazompa kwa mtu wa kawaida tu, nasema lay person, anaweza akasema sitegemei kwa nini alishindwa.
No, alishindwa kwa sababu ya mazingira ya Zambia. Kwa sababu wakati ule uchumi wa Zambia ulikuwa umetetereka sana na ukosefu wa ajira ulikuwa mkubwa. Bei ya kopa, shaba ilikuwa imeporomoka kwenye soko la dunia. Lakini pili, wenzake wengi ambao walikuwa nao ndani ya UNIP walikuwa wameanza kutoka na kutaka mfumo wa vyama vingi, na yeye alikuwa anaamini kwamba mfumo wa vyama vingi utarejesha ukabila ndani ya Zambia. Na tukumbuke kwamba Zambia ilikuwa ifanya uchaguzi miaka miwili baadaye, haikuwa ifanya uchaguzi mwaka 91 kwa sababu yeye alikuwa amechaguliwa mwaka 1988. Lakini kwa kuwa demand ya mabadiliko ilikuwa ni kubwa, akasema basi sawa, Wazambia wanataka, mimi nifanye nini?
Kwa hiyo akaitisha uchaguzi miaka miwili kabla ya muda wake wa mwisho kufika mwaka 93, na katika uchaguzi ule akashindwa, na alishindwa vibaya. Shindwa vibaya sana, kwa sababu kwa mtu ambaye ni sitting president kushindwa kwa mpinzani kupata 80% ilikuwa ni kubwa. Lakini la muhimu zaidi sio kushindwa kwake, la muhimu zaidi ni namna alivyokubali kushindwa kwake, kwa sababu alienda kwenye National TV akahutubia taifa, akasema hiki ndicho ambacho Wazambia wametaka na mimi ninawapa. Na ukisoma kwenye vitabu mbalimbali alimkaribisha mshindi Ikulu, akamzungusha, akampitisha, akaandaa kuapishwa kwake, akaapishwa, akaondoka. Kwa hiyo ni somo tu moja kubwa tunalopata hapa, sio ilikuwaje akashindwa kiongozi wa namna hii. Somo hapa ni kwamba alivyokubali matokeo na hatimaye kutoa sura kwamba ndani ya Afrika inawezekana chama kimoja kikaachia madaraka kwa chama kingine bila tatizo lolote, bila ya umwagaji wa damu, bila sintofahamu.
Aliwezaje kukubali matokeo
Na kwa hakika moja ya jambo ambalo sisi tunapaswa kujifunza kama kizazi cha sasa ni hilo kwamba huyu mzee alituwekea msingi ambao wengine wote waje kufuata baadaye. Na baada ya hapo Zambia imekuwa ikibadilisha vyama toka hapo, manake chama kilichomshinda UNIP kilikuja na chenyewe kushindwa na Patriotic Front cha Sata mwaka 2011, na wakati ule Rais Rupiah Banda akakabidhi madaraka kwa Rais Sata, na hiyo ikaendelea moja kwa moja. Lakini kabla ya hapo jirani Malawi, baada ya Kaunda kushindwa na kukabidhi madaraka bila shida, Bakili Muluzi alimshinda Mzee Banda, na Mzee Banda naye akaachia. Kwa hiyo tulianza vizuri miaka ile ya 90, baadaye huku tulikuja kupata shida shida kwenye nchi kadhaa, lakini alituwekea msingi mzuri. Na mimi naamini moja ya jambo ambalo linapaswa kusukumwa sana kuhusu Mzee Kaunda ni hili la kwamba licha ya kwamba alikuwa ni rais ambaye the whole of Africa ilimuona kwamba ni mtu kiongozi bora, lakini wananchi wenyewe wa Zambia waliona sawa, tunampenda mzee, lakini imetosha, aingie mwingine.
kwenye hili?
Na of course tunaambiwa kwamba baadaye wa Zambia walijuta baada ya muda mfupi tu, baada ya massive privatizations kufanyika chini ya MMD, lakini zikafanyika kwa namna ambavyo Wazambia hakuwa wana approve. Baadaye uchumi ukaanza kuwa mbovu tena, wakaanza kulalamika. Na nadhani ndio maana Rais Mwanawasa aliamua kurestore heshima ya Kaunda ili kuweza kupata credibility ya kuweza na yeye kwenda mbele zaidi.
Kusonga. Nakushukuru sana. Yako mengi ya kumzungumzia Kenneth Kaunda, japo muda na tahadharishwa ni mchache kweli uliobakia. Mwalimu alikuwepo wakati Kaunda anashindwa uchaguzi, sio?
Ndio.
Unakumbuka alisema nini? Maanake ulikuwa karibu karibu.
Sasa mambo mengine sijui kama yanasemeka.
Acha diplomasia, tupe tufundishe.
Lakini mmoja naona Mama Mongella ananicheka, naona nimebanwa. Moja mwalimu alidhani rafiki yake angesoma alama za nyakati, alishindwa kusoma. Na katika comment yake moja kwamba labda mwenzake angetambua kwamba kizazi chao kilikuwa cha uhuru na ukombozi tu. Baada ya hapo kwenda mbele huku katika masuala ya maendeleo
Yaani unapaswa kukomboa nchi na kuwaachia wengine wajenge.
nakumbuka aligusia anasema hawa sasa wanaongelea kuhusu internet na maendeleo yao ya internet. Kizazi chetu hakikujengeka kudili na masuala hayo. Kwamba alidhani rafiki yake hakusoma alama za nyakati na kutambua wajibu wa kila kizazi.
Mama Getruda, tunasikia unacheka huko, tuambie.
Nadhani yeye atajibu zaidi vizuri.
Nadhani mwalimu alikuwa na mawazo hayo kwa sababu hata alipotoka kumtembelea gerezani aliamini kabisa kwamba kuna kusoma dalili za nyakati, na hata yeye alipokuwa anastaafu alikuwa anastaafu kwa kuzingatia kwamba Siasa lazima kuonyesha mfano ya kwamba unaweza ukastaafu kama kazi nyingine yoyote. Na Afrika hii tumepata mifano mizuri tu. Hapa katika nchi yetu Mwalimu alistaafu vizuri tu kwa heshima zake mpaka amekuja kufa akiwa mtu wa kawaida. Na pia tumeona tunavyoweza kutekeleza katiba yetu katika swala kama hili lililotupata la kuondokewa na rais wetu aliyekuwa katika madaraka. Ni mfano mzuri. Mimi nataka tu nimalizie kwa kusema viongozi wetu hawa, unajua, waliacha vialama hata vingine vidogo vidogo. Ukiangalia mzee huyu wa Kenya,
Kenyatta?
Kenyatta alikuwa anatembea na usinga. Ukimwangalia Mwalimu alikuwa na kifimbo, mpaka tukawa tunamuita kifimbo. Ukiangalia Kaunda alikuwa na ka handkerchief, sijui hako ka handkerchief, Umi balozi Ami, unaweza kusema kalikuwa na nini mle?
Ami.
Ka handkerchief kale. Kwa hiyo mimi nataka nimalizie tu kwa kusema waliacha mambo mengi ya kukumbukwa mpaka na yale mengine madogo madogo ambayo yatatufanya tusiwasahau.
Alikuwa anakifanya
Nilimwona wakati akiimbiwa, naona Balozi Mpungwe hapa ametoa mfano kabisa wa handkerchief ambaye alikuwa anamaanisha nini? Basi tu.
ni amani, ni upendo, ni cleanness
Cleanness. Yeah.
ya moyo, ya vyovyote.
Ulitafsiri hivyo ama ndivyo ilivyokuwa?
Ndio hivyo kwamba siasa zake hazina uhasama, hazina chuki, ni siasa za upendo, za kuendeleza nchi.
Niliona wakati fulani akiimbiwa wimbo wakati wa siku yake ya kuzaliwa nafikiri. Niliona akichezesha ka handkerchief kake kama kawaida.
Ndio.
Na twende Zambia kidogo kwa ufupi. Teddy atuambie hali ilivyo sasa na ratiba ilivyo kwa ufupi, alafu Zitto Kabwe atatupa maneno ya mwisho hapa. Teddy, bila shaka unanisikia. Ratiba ikoje kwa sasa Zambia kuhusiana na maandalizi ya mazishi yenyewe?
So ukizingatia huu ni msiba wa kitaifa, kwa hiyo ratiba rasmi itatoka Jumatatu, itatangazwa na Secretary to Cabinet ambaye ni Dr. Simon Miti. Kwa hiyo atatangaza ratiba rasmi kwa ajili ya kuwaandaa viongozi wa nchi tofauti tofauti ambao watakuwa waja kuhudhuria msiba, lakini pia wananchi. Lakini kitakachozingatiwa zaidi ni pia COVID regulations, kwa sababu watajaribu as much as possible ku adhere to the guidelines ambazo zimewekwa na Wizara ya Afya. Kwa hiyo ratiba rasmi ya mchakato mzima wa mazishi itatoka na itatangazwa Jumatatu.
Watu wa Zambia bado wanaenzi Kaunda suti.
Ndio, Wazambia bado wanamwenzi Kaunda sana sana kwa kupiga nyimbo tofauti tofauti ambazo alizokuwa anazipenda. Nafikiri mtakubaliana na mimi kwamba Dr. Kaunda alikuwa anapenda sana muziki. Tumeona picha tofauti tofauti, lakini personally nimekutana naye kutokana na kazi ninayofanya mara nyingi, na mara mojawapo I have found memories ambazo nilivyoenda nyumbani kwake kumtembelea, aliimba wimbo ambao anaupenda, Tiende Pamozi ndi Mtima Umo. Kwa hiyo and he plays the guitar yeye mwenyewe na anaimba. Kwa hiyo nyimbo kama hizo ambazo alikuwa anazipenda na alikuwa anaziimba yeye binafsi na alikuwa anacheza gitaa ndo ambazo zinapigwa sana sana kwenye maredio, lakini pia program nyingi za television na tofauti na media tofauti tofauti wanamwenzi Kaunda kwa jinsi hiyo, sana sana kwa mziki. Lakini pia ukipita mitaani utaona signs tofauti tofauti, picha zake pamoja na ishara tofauti tofauti ambazo zinaonyesha kabisa kwamba ni pigo kubwa, lakini pia wananchi wanaendelea kumwenzi Rais Kenneth David Kaunda.
Nakushukuru sana Teddy ya kusikia swali langu la suti. Zitto, maneno ya mwisho, kitu gani unachukua kama mwanasiasa kijana tunapomwaga mzee?
Mimi kama nilivyosema hapo mwanzo, lile la mzee Kaunda kukubali kushindwa na kuachia madaraka kwa Rais Chiluba ni jambo kubwa sana kwangu. Kuna historia kubwa ambayo kina Balozi Ami wamekuwa wakituhadithia kuhusiana na wazee hawa kwenye harakati za ukombozi na kujiachia kwao, kutokujali wao binafsi na kujali Nchi zao na bara zima la Afrika. Hii ni ambayo kila mtu anapaswa kujifunza, lakini somo la sasa, kwa sababu Afrika sasa ipo katika hii wave ya democratization, ni lile la kukubali matokeo na kukabidhi madaraka kwa rais kutoka chama kingine. Kwangu mimi lile lilikuwa ni kubwa sana, tunapaswa kuliendeleza.
Balozi Ami?
Lile la kujenga mshikamano wa nchi zetu. Tuna harakati za ndani nchi zetu tofauti, lakini ule umoja wa nchi ama za kikanda au za kibara. Nakumbuka neno lake la mwisho nilipokutana naye kiasi cha miaka 4 iliyopita. Kwa umri wake niliona namna moja ya kumkumbusha mimi nani, nilimwamkia kwa Kiswahili, keep on fighting for Africa. Kwa hiyo mpaka anakwenda kaburini, Afrika iko ndio.
Keep on fighting for Africa. Ni kama moyo hivi namna hii, hawezi kuacha. Nikushukuru sana Balozi Ami Mpungwe kwa kutufikisha ukingoni kabisa mwa kipindi chetu cha Mizani ya Wiki.
Asante.
Nakushukuru sana. Zitto Kabwe, asante kwa kushiriki nasi licha ya kuingia katikati ya kipindi.
Asante sana.
Najua ni changamoto za hapa na pale za majukumu. Nakushukuru sana.
Asante sana.
Naam, pia tumekuwa na Theddy Ladislaus, huyu ni msaidizi wa rais wa sasa Edgar Lungu kule Zambia, akimsaidia katika masuala ya mawasiliano ya kimkakati. Lakini pia kwa heshima tumekuwa naye balozi mstaafu pia Getrude Mongella, mama yetu huyu, wengine wakuita mama wa Beijing. Asante sana kwa kushiriki nasi katika Mizani ya Wiki. Mimi ni Faraja Sendegea ninayekuaga mtazamaji katika kipindi hiki ambacho Afrika dunia naendelea kumwenzi Kenneth David Kaunda maarufu kama KK, nyimbo za maombolezo zikiendelea kuchezwa katika vyombo vya habari kuelekea maziko yake. Buriani Kenneth Kaunda KK.